Bado nampa nafasi Pacome.
Kwa nini? Wakati numbers hazimruhusu Pacome. Yes, ni Dimba la Michezo na nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha michezo. Kipindi ambacho kinakupa updates zote za michezo kutoka ndani na nje ya nchi, lakini pia inakuletea ubashiri na uchambuzi moja kwa moja kutoka kwa mchambuzi mtu na viatu vyake Martin Mwakiposa ambaye niko naye hapa. Martin Mwakiposa, habari za leo?
Salama za kwako.
Vipi hali?
Safi, kwema.
Baada ya kupotea kwa takribani siku kenda, mambo yalikuwaje out of the camera?
Nafikiri niisha kueleza before kwamba sisi tuna shughuli nyingine ambazo huwa tunazifanya ukiachilia mbali kushoot vipindi na nini. Kwa hiyo kuna muda tunahitajika kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo tunapopata nafasi ndo kama hivi tunarejea. So far so good. Nafikiri sasa tutakuwa tuko wasema daily routine, yani kila siku tutakuwepo.
Martin Mwakiposa, mambo mengi sana yametokea tangu tulipopotea, ukizingatia wale ambao walisema hatuchezi walicheza, wale ambao walikuwa wanasema tunacheza wakataka wagome, lakini matukio mengine mengi zaidi ambayo yaliendelea kutokea. Kuna mmoja alipigwa, mambo lawama zikaenda kwa uongozi, kwa mwingine, lakini zile shamra shamra ambazo tumezizoea kwa misimu mitatu mfululizo za klabu ya Young Africans ziliendelea na ugomvi na au tuseme utani kama walivyozoea kusimama pale Msimbazi katika ruti yao ya kwenda Jangwani yaliendelea. Uliyaona hayo matukio?
Ya, niliyaona matukio yote ambayo yalifanyika baada ya Yanga kupata ushindi wao dhidi ya Singida Black Stars. Walirejea na walianza paredi yao uwanja wa ndege pale wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wakapita maeneo mengi, lakini walipofika eneo la Msimbazi pale walisimama, na kwa maelezo ya Ally Kamwe alisema waliomba kibali, na ndio maana unaweza kuona pale mbele palikuwa na maaskari. Na tukio ambalo liliwezekana kuzungumzwa sana ni kitendo cha Ally Kamwe kuchukua ile jagi la blender kulirusha, kulinyanyua juu na kuanza kupiga nyimbo yao ya Alikiba ile
Mnyama.
Kwa nyimbo ilipigwa pale, watu waliimba, walishangilia kama wao walivyofungwa na Tabora. Unajua ile mechi baada ya kufungwa na Tabora waliimba nyimbo ya Harmonize. Kwa hiyo ikawa hivyo. Nafikiri matukio ambayo yalishazoeleka. By the way, kabla sijasahau, kuna tukio ambalo Ally Kamwe lilifanya la kumuonesha Ahmed Ally amepanda ngamia, alafu wao akaenda kumchinja ngamia. Kwa hiyo leo tukio ambalo lilitrend sana wakati Ahmed Ally amempanda ngamia, Ally Kamwe alimuonesha wenyewe akiwa anamchinja yule ngamia.
Wewe ulilichukuliaje?
Nilichukia tu ni utani wa kawaida wa Simba na Yanga.
Okay.
Yes.
Sawa, by the way, leo Martin Mwakiposa tuna mambo ya kuzungumzia, lakini tukianza na tetesi ambazo zimeendelea, lakini pia na sajili ambazo zinaendelea kutokea Tanzania, ukizingatia michezo imesimama japo ya championship inaendelea, zile knockout stages za kumpandisha mtu daraja na kumshusha, ambapo tunaangalia Prison alimfunga Fountain Gate. Walitoa nyumbani sare moja moja, lakini huku akamfunga tatu bila.
Sare ya moja moja. Tatu.
Ina maana Prison anaenda kukutana sasa na mshindi wa championship ambaye
Stand United.
Stand United ambaye naye alikuwa anacheza Yes, knockout stage.
Chama la wana.
Unahisi nani ana nafasi ya kuendelea kusalia ligi kuu?
Nafikiri ukitizama kwa experience kwa siku za karibuni, bado Tanzania Prison unaweza kuwapa nafasi kwa sababu ya experience waliokuwa nao kina Jumanne Fadhili na baadhi ya wachezaji wengine wapo ndani ya kikosi cha Tanzania Prison. Nimeona mkuu wa mkoa akijaribu kuzungumza na Stand chama la wana kuelekea katika huo mchezo wa kesho. Of course nafahamu Stand walisha kuwa ligi kuu Tanzania bara na tunafahamu moto wao waliokuwa nao na style yao ushangiliaji. Yes. Yes. Lakini bahati mbaya wanakutana Tanzania Prison ambao na wenyewe wanahitaji kusalia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwenye makaratasi bado tutampa Prison kwa sababu ya experience na exposure aliyokuwa nayo kwa kucheza ligi kuu misimu kadhaa. Stand alipotea na pambania kuweza kurudi katika ligi kuu. Mechi ya kwanza unaweza kusema Stand anaweza kapata hata sare au suluhu, lakini mechi ambayo anaenda kucheza Sokoine mkoani Mbeya bado itakuwa ni mechi ambayo ina maswali mengi sana kwa Stand, ingawa wana experience kwa kucheza ligi kuu. Nakumbuka Stand ambayo ilikuwa tishio ni ile akina Jacob Masawe ambayo aliweza kuwafunga Yanga goli 1-0. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kajirudia ile Stand ambayo tuliiona, lakini bado naona ni mchezo ambao nawapa nafasi kubwa Tanzania Prison kusalia katika ligi kuu.
Kwa pointi ambazo Stand walijikusanyia, difference ya pointi 4 tu na Mbeya City ambaye alipita moja kwa moja.
Stendi alikuwa na msimu mzuri sana championship msimu huu. Unahisi hata kuwa na spirit ukizingatia na mkuu wa mkoa wa kwao amewaita, amekaa nao, ameongea nao kwamba hii wanaihitaji?
Unajua, ukifuatilia timu ambazo zinacheza playoff, nafikiri ni moja tu ambayo ilibahatika kushuka, lakini nyingi zote zilisalia kubakia ligi kuu. Yaani katika timu zilizocheza playoff za ligi kuu nafikiri ni moja tu ambayo iliweza kushuka, lakini zilizosalia zote ziliendelea kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo inawezekana huo mzimu bado ukaendelea kuwatafuna hizi timu ambazo zinakuja kucheza playoff ambazo zinatakiwa kucheza ligi kuu, lakini zile ambazo zimecheza playoff asilimia 99.9 zilisalia ligi kuu. Kwa hiyo Stendi na waheshimu na nimeona support ya mkuu wa mkoa. Bahati mbaya nakutana na Mbeya City, Tanzania Prison ambao na wenyewe wana uhitaji kwenye huu mchezo.
Sawa. Twende moja kwa moja kwenye tetesi ambazo zinaendelea. By the way, Milo Hamdi wa Young Africans ameshakaribishwa kwenye timu yake mpya.
Yeah, nimeona hizo taarifa na nilikuwa najaribu kufuatilia kwa undani nini ambacho kimeweza kumuondoa. Wanasema leseni yake aliyokuwa nayo ilikuwa haitoshi kwa ajili ya kufundishia ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo walimjaribu kumshauri kwamba aende darasani kuweza kupata leseni kubwa ili aendelee kusalia katika ligi kuu. Ikaonekana kama kuna miscommunication, yeye akawa hataki kuendelea Yes.
kurudi darasani.
Kwa hiyo hii ni sababu ambayo wanasema iliweza kumuondoa Young African na kuweza kwenda katika klabu hiyo ya Ismailia kama niko sawa sawa. Na tumeweza kuona amepokelewa na amepewa mkataba wa mwaka mmoja. Nafikiri kwa msimu huu Young African wanakuwa na makocha watatu ambao tayari wameshamalizana nao. Kulikuwa na Gamondi, kulikuwa na yule mzee wa Gusa achia twende kwao, na huyu ambaye sasa hivi Yes, na huyu ambaye kwa hivi sasa wameachana naye.
Said Ramovic.
Kwa hiyo nafikiri Young African kwa msimu huu unaweza kusema unaweza kuwapongeza katika kile ambacho wameweza kukifanya, kwa maana kuweza kutoa makocha watatu lakini bado wakapambania ubingwa na wakaweza kuchukua mashindano, makombe yote yote Kwa hiyo hii ni pongezi kwa Young African.
yote ya Tanzania.
Lakini kuna masuala ya kujiuliza kwa baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinashiriki na Young African, walifeli wapi? Kwa sababu Young African
Kwa nini wajiulize baadhi ya timu?
Ya, kwa sababu tumeweza kuona ni timu ambazo zilikuwa zinaonekana zina ushindani, lakini bahati mbaya yakaweza kutokea yaliyotokea. Mimi nilifikiri ingekuwa ni opportunity kwa baadhi ya timu nyingine kuweza kupata nafasi, na nimemsikia Ally Kamwe alisema baada ya kufungwa na Tabora ndio ilikuwa eneo lao la kuweza kujiuliza ni wapi alipokosea na hatimaye kuweza kurejea katika ule ubora ambao wengi walikuwa wanautaka. Na mwisho wa siku Young African amekuwa bingwa wa NBC, amekuwa bingwa wa CRDB Federation Cup na baadhi ya mataji mengine.
Ngao ya Jamii, Muungano Cup na lile la South Africa.
Yes. Yes.
Sawa, Martin Mwakiposa, Miguel Gamondi ambaye alicheza kwa mafanikio akiwa na Young Africans hapa Tanzania alipompokea Nasreddine Nabi ambaye aliondoka kwenda South Africa, amerudi tena Tanzania baada ya kuachana na Young Africans msimu huu ambao umeisha. Amerudi na yuko na Singida Black Star.
Yeah, taarifa nimeiona na wamempa mkataba mwaka mmoja. Mi nilitamani sana nione Singida wakibakia katika ule ubora na wale wachezaji wao ili kuelekea msimu unaokuja tuweze kuona ligi yenye mvuto na yenye ushindani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Gamondi tayari kashatuonesha ni mwalimu aina gani, na akipata wachezaji wazuri tunaona impact yake inavyokuwa ndani ya uwanja. So far so good. Nafikiri Singida Black Star ni miongoni mwa timu ambayo inaonyesha kabisa ina wachezaji wenye daraja hilo ambalo mwalimu Gamondi anaanza kufanya nao kazi na sisi wote tunaweza kuwa mashahidi. Kwa hiyo nilitamani kuweza kuona Singida Black Star wakiendelea kusalia na wachezaji wao key player ili kuelekea msimu unaokuja tuweze kuona ule ushindani ambao tumeuona, kwa sababu ukirejea katika michezo yote waliocheza na Magiant tumeweza kuona kuna baadhi ya mechi waliweza kupata matokeo. Mfano mchezo dhidi ya Azam walipata matokeo, mchezo dhidi ya Simba aliweza kupata matokeo, lakini haitoshi. Hata mchezo kati ya Young African tuliona mchezo wa fainali wa CRDB, uliona jinsi gani kulikuwa na competition kubwa ndani ya uwanja. Walichozidiwa ni mbinu za mwalimu wa Young African, ndicho ambacho kinaweza kuamua ule ubora, lakini kwenye pitch uliona kabisa ni timu ambayo ilikuja imeuma meno ikihitaji matokeo. Iliuma meno kwa sababu ya quality ya wachezaji waliokuwa nao ndani ya uwanja na ubora walioonesha na mwalimu waliokuwa nao. Kwa hiyo to me nilitamani kuweza kuona wachezaji wa Singida wakibakia katika timu yao ili kuelekea katika msimu unaofuata tuweze kupata ladha iliyokuwa bora.
Unahisi most valuable player wa ligi yetu msimu huu Kabla tujaenda kuangalia usajili na tetesi za usajili ambazo zimetokea Tanzania, kwenye ligi yetu ya Tanzania zikiendelea, unahisi most valuable player wa ligi yetu msimu huu atakuwa nani na kwa nini?
Bado nampa nafasi Pacome.
Kwa nini? Wakati numbers hazimruhusu Pacome. Nimesikia tetesi nyingi watu wakisema Pacome, lakini when we get back to numbers, tunaporudi kwenye namba, nipe taarifa unahisi.
Unajua kinachotokea ni kwamba usiangalie kwenye namba. Ukiangalia kwenye namba unaweza ukamjudge Pacome, lakini ukija kwenye pitch na performance yake individual, hapa ndipo ninapokuambia Pacome, kwa sababu ndio mchezaji anayeongoza kwa kuwa na tuzo nyingi. Ana tuzo 8.
Tuzo 8 za nini?
Za mchezaji bora wa mechi. 8 ndio mchezaji anayeongoza. Maana yake kinachofanyika ndani ya uwanja ana deserve, ni ubora anaotoa, lakini haitoshi, ndiye mchezaji ukiangalia uwezo anaouonesha kwenye klabu yake ya Young African, kila siku anakuwa ni mchezaji muhimili ndani ya kikosi cha Young African. Ukija kumjaji kwenye issue ya namba, of course overall ya namba zake zote ukiweka assist pamoja na magoli amefikisha 13. Sio mbaya kwa eneo analocheza yeye. Na kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu ukirejea misimu kadhaa nyuma, kuna mtu anaitwa Yannick Bangala Litombo. Alishawahi kuwa MVP, lakini ukija kwenye numbers hakuna namba nzuri. Kwa hiyo tunachokiangalia overall ya mashindano, performance uliyoitoa plus hiyo ambayo unahitaji namba kwa kiasi gani ambayo umeweza kuisaidia timu yako, nafikiri kwangu unaweza kawa better.
Kwa hiyo wewe moja kwa moja umempa Pacome.
Pacome Zouzoua.
Vipi kuhusu Jean Charles Ahoua?
Ahoua kuna namna vile ambavyo hakuwa na msaada mzuri kwenye timu.
Kufunga sio msaada?
Kufunga
kwa sababu yeye ndio mwenye namba nyingi sana za magoli kwenye ligi msimu huu.
yani ukiondoa Yani kwa mfano leo hii mfano wangegongana baadhi ya wachezaji wake moja kwa moja alikuwa tayari kasha fail kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji bora.
Sasa yuko peke yake.
Sasa yuko peke yake kwa sababu ya ukiangalia aina ya magoli yaliyofunga mengi ni matuta. Ana namba kubwa ya magoli ya matuta, karibuni 9 kama sio 8. Pacome ana magoli mawili ya penalti msimu huu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hilo eneo la kwanza ambao unaona kabisa. Kwa hiyo ukichukua magoli ya Ahoua aliyoyafunga, ukitoa magoli 8 kama sio 9 ya penalti, unarudi kwenye ile namba ambayo pengine angekuwa sawa na kina Pacome, angekuwa sawa na Clement Mzize pamoja na Dube. Kwa hiyo hilo eneo la kwanza.
Waswahili wanasemaga penalty sio guarantee ya goli. Ina maana nayo inahitaji,
na ndio maana katika vigezo hivyo of course sisemi kwamba si mchezaji mzuri, lakini ukija kwenye namba ya ufungaji, na ndio maana ukaweka iko hiyo category kwamba ikitokea mmefungana wataangalia nani mwenye magoli mengi ya kufunga ndani ya uwanja, kwa sababu walikuwa wanajua impact ya mtu anayefunga moja kwa moja na mkwaju wa penalty. Sijui umeelewa. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, mwendelezo wa performance katika kila mchezo inaweza kawa hii inaweza kumuondoa, kwa sababu ukimchukua Pacome, ukimchukua na Ahoua, ukija kwenye performance hapa ndipo ambapo anaenda kumtoa. Kwa hiyo kwa Pacome nafikiri ana deserve, na hata ukiangalia kwenye mechi kubwa za maamuzi yeye ndio mchezaji alikuwa anaamua mechi ya mwisho ya dabi.
Namba zitambeba wapi Jean Charles Ahoua?
Namba zitambeba
kwa sababu kuna vitu kwa mfano mpira wa miguu ni mchezo wa numbers tu.
Namba itambeba ikija kwenye issue ya ufungaji. Ndio namba itakapombeba. Lakini ukisema overall, overall bado atakuwa hana msaada, kwa sababu overall ya mashindano yote tukichukua, no doubt Pacome deserve. And Pacome deserve kwa kiasi kikubwa.
Sawa, kwenye tetesi za usajili ndani ya nchi, yani Tanzania bara, tuna kitu gani kipi ambacho kimeongezeka? Tumeshamgusia Miloud Hamdi kuondoka, lakini tumegusia Miguel Gamondi kurudi Tanzania, lakini kwa kuwa na Singida Black Star as a head coach. Wapi pengine ambapo pamepanga panguliwa Tanzania bara?
Kuna story ambayo pengine inaweza kawa nzuri kwa mashabiki wa Young African. Kwa maana ya taarifa zinasema klabu ya Wydad imeamua kuachana na Stephane Aziz Ki ya kwa sababu alienda kwa ajili ya trial kwenye mashindano ya World Cup kwa timu za vilabu, Inachoonekana mwalimu hajalizishwa na performance yake.
mara hii
Kwa hiyo anachokifanya ni kuingia sokoni kwenda kutafuta namba 10 mwingine ambaye anaweza kwenda kufit pale. Kwa hiyo ni wachezaji wawili, mmoja wapo ni Stephane Aziz Ki. Sasa kuna swala la kujiuliza kwenye ishu ya mkataba ambao walisaini kwa maana ya makubaliano ya kuuziana. Je, Young African wanapataje hela zao? Kwa sababu mpaka sasa hizi tetesi zinasema Young African bado hawajaingiziwa mzigo wao na tayari Raja wanataka kuachana na Stephane Aziz Ki.
Mbona imekuwa mapema? Shida nini kwa mechi mbili ambazo
Sio mechi mbili, kwa sababu tulikuwa tunazungumza issue ya performance. Mchezaji mzuri akipewa tu nafasi kwa muda mchache, kuna namna ambavyo anaonyesha Yes.
kuna kuclick kwenye ligi.
Kuna mchambuzi mmoja alishawahi kuzungumza, alisema, sasa ndo nimeanza kumuelewa. Alisema Wydad wanamchukua Pacome ambaye sioni kama anaweza kwenda kuwasaidia.
Aziz Ki.
Yes, Aziz Ki, kwa sababu amekuwa mnene, sio yule ambaye aliyetoka ASEC. Kuna vitu vingi sana amelack, yani amekuwa hana sasa hivi, tofauti na yule ambaye alikuja kwenye msimu wa kwanza. Anasema angeenda yule Azizi wa msimu wa kwanza, niliamini angeenda kufaulu. Ndicho ambacho kimeweza kutokea. Kuna vitu vingi, sio wenyewe tumeona shahidi. Kuna muda tulikuwa tunamsema hapa wakati yuko Tanzania, ulikuwa unaona ule mwili hata kule kusprint ulikuwa bado, na hata kati anaondoka nyaza Tanzania ni Stefan ambaye alikuwa ameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo pengine Young African wanaweza kuifurahia mpaka tuone mwisho wao jinsi tutavyokuwa. Lakini story ya pili ni kuhusiana na beki ambaye alileta maswali mengi sana, Lameck Lawi, huku Yanga huku Simba, amesaini mkataba miaka 2 na klabu ya Azam na tayari tumeona official statement imeweza kutoka na ameweza kumposti klabu ya Azam. Taarifa nyingine ni kuhusiana na Ibenge. Deal done.
Ibenge huyu wa Al Hilal.
Yes, deal done, amejiunga na klabu ya Azam.
Azam.
Sasa yes, tunachokisubiria ni ndani ya siku 2 hizi Azam kuweza kumtambulisha, na maswali mengi yamekuwa kwenye aina ya sajili. Sasa ataingia mwenyewe sokoni au klabu ya Azam itaenda kufanya usajili? Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tunakisubiria. Stori ya mwisho, tunafahamu dirisha linakwenda kufunguliwa na huu ndio muda wa timu kutambulisha jezi zao. Azam kama sio leo, kesho wanaenda kutambulisha jezi zao mpya kwa ajili ya msimu unaofuata. Taarifa zinasema wataenda kuonyesha kwenye viwanja vya Sabasaba na wanakwenda kuzindulia jezi zao mpya kuelekea katika msimu huu. Na by the way, Gibril Sillah deal done, wamemalizana na Azam. Si tena mchezaji ambaye ataitumikia klabu ya Azam kuelekea msimu unaofuata, na tayari tumeweza kuona Azam wameweza kumposti na wakimuish kuelekea katika malisho yake mpya, na tetesi zinasema tayari amesaini kwenye kijani na njano.
Gibril Sillah.
Yes.
Unahisi ataongeza kitu gani au atampangua nani pale kwenye kikosi cha Young Africans ambazo kiko mpaka sasa hivi?
Sioni kama kuna shida kwa sababu mpaka muda huu Ikangalombo ameondoka. Kennedy Musonda ameondoka.
Tayari.
Yes.
Tayari.
Stephane Aziz Ki hayupo. Kwa hiyo hawa wachezaji watatu ni uingio moja kwa moja. Sio kwamba anaenda kutoa mtu. Sijui umeelewa. Kuna yule Dumbia, somebody Dumbia, yule midfielder ambao wamemsaini Young African. Yule tayari anakuja yeye na kuna mchezaji mwingine anasajiliwa. Kwa hiyo nimemsahau na Kennedy Musonda ambaye ameondoka. Kwa hiyo kuna tayari siku nyingi.
Musonda ameondoka Young Africans
Kwa hiyo unamsema Stephane Aziz Ki, unamsema Ikangalombo, Stephane Aziz Ki, Ikangalombo, Kennedy Musonda, nafikiri mchezaji mwingine.
Kennedy Musonda uliyemtaja.
Kwa hiyo bado kuna nafasi ambazo na iko 50-50 Boka na mwenyewe kuachana na klabu ya Young African. Kwa hiyo unaona ni sehemu ambazo wanaenda kuingia moja kwa moja. Sasa sidhani kama inaweza kawa na impact kubwa ya kuweza kuleta athari ndani ya kikosi cha Young African.